Yetu leo kama kikundi cha Trans Cargo, kwanza kufanya kikao hiki muhimu, lakini kukaa pamoja na benki ya Azania Mpanda kwa ajili pia ya kuwa marafiki, kwa maana ya kuwa familia moja ambayo tunaweza tukafanya mambo yetu kama kikundi kwa kushirikiana, ikiwa ni pamoja na kushikana mikono kama vijana kwa ajili ya kuendea zile hatua za kimaendeleo kwa pamoja. Hapo sasa niweke nukta kwa kuambia vijana wangu wa Trans Cargo kwamba kikao hiki cha leo kati ya kikundi cha Trans Cargo na benki hii ya Azania ni fursa kwetu. Ni fursa muhimu sana, ni fursa pana, ni fursa chanya ambayo sisi kama kikundi pia tuna wajibu wa kuitazama kwa jicho la tatu. Na niombe sana tuwapigie makofi mengi sana Azania. Kama nilivyosema, alinong'oneza meneja hapa kwamba atakuwa na uzinduzi wa benki pale, atasema ni lini, na nafikiri kwa namna yote ile tutaona namna pia ya kushiriki kama kikundi, sababu tayari hivi sasa navyozungumza, kupitia kikao hiki benki ya Azania ni familia yetu. Tupige makofi. Na hili la makofi mpaka niseme mbui. Maelezo si yanajieleza.
Mwenyekiti, bila mbambamba.
Kwa hiyo kupitia kikao hiki sasa tuna furaha sasa ya kuonekana kwamba kikundi sasa kinaanza kupiga hatua. Na niwaambie ndugu zangu, kwa mazingira yaliyopo haya, huwezi kufikia mafanikio kama tunavyosema bila kupita kwenye cheni. Kama kikao kilichopita tulisema haya, tunategemeana hasa vijana kuyaendea mafanikio na mipango. Kuna muda unakuwa na mipango mikubwa ambao pia uwezeshaji pia unatakiwa uwe mkubwa, uwezeshaji wako unakuwa ni mdogo. Sasa unafikiaje malengo yako kama kijana? Unapitia kwenye migongo ya watu, wanakufikisha kufika pale. Na niwaambie tu, mnaona matajiri wengi wanavimba, sio tu hapa Mpanda, niseme tu dunia kwa ujumla, wengi pia wanapitia huko kwenye mikopo, wanapitia kwenye fursa hizi za uwekezaji. Tunaona matajiri wengi, mimi pia kwa sababu ni marafiki zangu wengi huwa naona kwa mifano, mtu anaagiza gari 20 mpya, kumbe 2 tu kazilipia, 18 zote kakopeshwa, na zote anaanza kulipa kidogo kidogo, mwisho wa siku magari yanakuwa ya kwake, anaendelea kupiga hatua. Kwa hiyo sisi kama kikundi, kwa malengo tulionayo, hatuwezi kuyaendesha peke yetu kupitia tu hela za asilimia. Lazima tuambiane ukweli. Na kikao kilichopita tulisema lazima kutanua fursa, lazima kuweka mianya, kushirikiana. Sasa leo Azania Mpanda, kabla tu benki haijafunguliwa, jicho lao limeona watu wa kwanza wanaotufaa ni Trans Cargo. Sijui mnaionaje hiyo? Azania wamesema watu wa kwanza ambao tunawaona kama familia yetu, kabla ya watu wengine wote, Trans Cargo ndio wa kwanza. Sasa hii tuitazame pia kama fursa kwetu.
Trans Cargo nguvu moja. Trans Cargo nguvu moja. Nafurahi sana. Kama awali nilivyojitambulisha, mimi ni Francis Laizer, meneja wa tawi letu jipya la Azania Benki kwa hapa Mpanda. Tutakuwepo Mpanda kwa ajili ya kuhudumia mkoa wa Katavi. Mpanda ndio shina la mkoa wa Katavi. Ni sawa au si sawa? Sawa. Tunapokuwepo Mpanda, huwezi ukaacha kulitambua Mpanda Hotel. Inaonekana chimbuko la Mpanda ni eneo la nini? Mpanda Hotel. Mpanda Hotel. Kwanza mwenyekiti, nikupongeze kwa sababu kwa historia umetuambia kikundi hiki kimeanza toka mwaka 2000, toka 2020, toka 2014 mpaka leo ni zaidi ya miaka 10. Mheshimiwa mwenyekiti, kuweza kuwatunza vijana kwa zaidi ya miaka 10 wakiwa kwenye kundi moja na wakizungumza kundi moja, wakizungumza lugha moja si jambo jepesi. Au nakosea vijana wenzangu jamani? Tumpongeze sana mwenyekiti na katibu pamoja na wajumbe ambao wanashirikiana nao kuhakikisha mko pamoja na mnazungumza lugha moja. Niwapongeze sana kwa hilo. Baada ya hayo machache, labda nianze sasa kwa kilichotuleta. Trans Cargo tunatamani wote mahusiano yetu yaanzie hapa kama mwenyekiti alivyotangulia kutuambia kwamba tunaenda kwenye ubia sasa wa kuwa na mahusiano ya Kazi, kibiashara na kijamii wakati mwingine. Maanake pia jamii ina mambo mengi. Wakati mwingine Trans Cargo mna majukumu ya kwenu kama Trans Cargo, lakini mtahitaji rafiki yenu au mdau wenu Azania naye ashiriki na nyinyi yale mambo ya kijamii. Kwa hiyo ni mahusiano hayo tunayatengeneza. Kwa kupitia hayo yote ni sehemu sasa ya kuona ni namna gani tunaenda kuwa pamoja. Leo tuna huduma hapa Azania ya kuwakaribisha ndani. Sasa tunawakaribishaje na unakuwaje mdau wa Azania? Ni lazima kwanza upate usajili ndani ya Azania. Unapataje usajili ndani ya Azania? Ni kuwa na account. Kisha kuwa na account, wewe ni mwana Azania. Kisha kuwa mwana Azania, sasa yale mazuri na zile keki ambazo zinapatikana mle ndani ndio hatua ya kwanza kuanza kupata kunufaika naye. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuwakaribisheni kufungua accounts, kwa ajili ya kupata maelezo namna gani accounts zetu zinafanya kazi, faida za zile accounts ni kitu gani, baada ya kutengeneza mahusiano sasa ya moja kwa moja. Kilimo biashara ni moja ya akaunti ambazo zinatufaa kutokana na majukumu ambayo tumeyaona yanafanyika na Trans Cargo.
Hapana, huu ni mtaa wa Kituo.
Trans Cargo tumeambiwa ni kundi ambalo linadili na ubebaji na upakiaji wa mizigo. Wanafanya pia shughuli za kilimo, wanafanya pia shughuli za ufugaji, wanafanya pia shughuli za biashara ndogo ndogo.
Eh, wamerudi.
Mwenyekiti alitangulia kusema kwamba unapoona matajiri hawa na watu wazito hawakutokea kule juu, walitokea chini na walitokea huku Trans Cargo kwa kazi hizi zinazofanya kwenda kwenye kilimo, ufugaji, biashara, usafirishaji umekuja, umeshangaa mpaka umefika maeneo ambayo sasa na wewe unatoka kumiliki baiskeli au pikipiki unaanza kusafirisha kwa nini?
Sasa unajua mwanangu, jioni karibu Marekani, alafu mimi nitakuja nitachukua kama muda hapa Ndio.
Kwa magari. Si kila mtu anatamani kuwasaidia au kuwakopesha au kuwafinance hawa watu wa chini huku kama tulipo kwenye kilimo, kwenye ufugaji, hata biashara zile ambazo hazijarasimishwa rasmi, hakuna mtu anataka kuwekeza hela yake kule. Ni kwa nini? Kwa sababu hawana imani na watu walioko kule. Lakini watu wale sio kwamba hawana imani, watu wale hawajafanyaje? Hawajaandaliwa. Unaona? Wakati mwingine muandae mtu chini, matajiri wanatengenezwa. Unaona, kuna watu wamewalea matajiri wale. Kina Azania huku wanalea watu kuanzia na kopa 500,000, 400,000, milioni, milioni 2 mpaka anafika anakopa mabilioni ya shilingi. Lakini ni kwa nini? Aliandaliwa kutoka huku chini. Akaambiwa tunakukopesha hivi, biashara yako unafanyeje? Tunaistadi ile biashara yako, tunaambia hivi unavyofanya sio sawa. Fanya namna hii, nenda hivi, nenda hivi, unafika mahali unafanyeje? Unakuwa na wewe sasa mtu mkubwa, umeshaingia kwenye mambo ya leseni, mambo ya tini, mambo sijui ya kitu gani huko, vyote biashara inakuwa imerasimishwa. Sasa unaendelea kama mfanyabiashara mkubwa. Na kila mtu anaweza kuwa tajiri, na kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara, kila mtu anaweza kuwa mkulima, kila mtu anaweza kuwa mfugaji mkubwa kutokea hapa chini Trans Cargo, tena chini ya mwenyekiti wa nani? Wa Ibra hapa mwenyekiti. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, sisi tunataka tuanze chini na ninyi. Na sisi tumeomba tuanze chini na ninyi mwenyekiti, kupitia kikundi cha Trans Cargo na tukipitia product yetu ya Jikwamue. Kwa nini wameita Jikwamue? Ni kwa sababu ya mazingira pia ya kazi za kwetu hizi, tunaona kama ni kazi ngumu, kila mtu anaziogopa na anaogopa kama ni kazi ambazo zitapoteza hela zikienda kule. Lakini sisi tunasema tunazikwamua kule ziliko ziweze kusonga wapi? Mbele. Katika hii Jikwamue ni account ambayo ni ya vikundi. Inaweza ikawa ni vikundi vya watu watano, vikundi vya watu 10, inategemea na kikundi kile kilisajiliwa kwa namna gani. Kama kikundi kilikuwa ni zaidi ya watu 10, tunaweza katika kile kikundi kimoja kitakopa kama kikundi kimoja, lakini tutagawa lile kundi. Maana mnaweza mkawa mko wengi, labda kundi la watu 70, tukatengeneza kwa kundi la watu watano watano mwenyekiti, au watu 10 10, ili waweze kujisimamia. Maana yake ya kukopa kupitia vile vikundi ni kwamba muweze kusimamiana. Ehe, nyinyi watu watano mwenyekiti anawapanga, wewe, wewe, wewe na yule pale, nyinyi mtapata kiasi hiki. Kila mmoja anasimamia marejesho ya nani? Ya mwenzie. Mwingine kundi nalo hilo hilo. Hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka wanafika wale wote wanaenea kwenye kundi moja, lakini linakuwa ni visabu group ndani ya group moja. Umeona? Na sisi tunataka kwenda na nyinyi. Tumeambiwa pia kwamba tayari mmeshaanza uwekezaji wenyewe, mna makusanyo yenu mnafanya kidogo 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 kidogo, na pia wengine mnalima, na pia nasikia pia inawezekana mmeshaanza kutengeneza vi asset vingine vingine, majengo yapo mahali. Sasa kwa watu wenye kundi la namna hiyo, ni kwa nini wasiwezeshwe wakaendelea kujikwamua kiuchumi? Ndio.
Jikwamue sasa inafanyeje? Inaingia pale.
Asante mwenyekiti kwa nafasi ya upendeleo. Pia nipongeze benki ya Azania kwa kuona umuhimu wetu kufika leo hapa kushughulika na sisi. Meneja Francisco Laiza, sisi unaotuona mbele yako ni kikundi kikubwa sana hapa mjini Mpanda Hoteli. Lakini pia tumeanza muda. Tumeanza harakati zetu toka mwaka 2012 mpaka tukapata kibali cha kuwa kikundi mwaka 2014 mpaka leo tunaishi. Sisi hapa upande wa nidhamu tuna nidhamu kubwa sana. Ndio maana mpaka leo tupo pamoja. Lakini nikwambie tu meneja, sisi hatuchekeshi. Sisi tutakuja kwenye benki yako. Tuna vijana zaidi ya 70 na hamna kijana mwenye akaunti hapa. Kama mwenyekiti wangu alivyotangulia kusema awali, tutafuata vigezo na masharti. Umesikia tunajengeana. Kwa kama benki nyingine vigezo waga ni nyumba, sisi tunazo. Kama benki nyingine waga vigezo ni mashamba, sisi tunayo ya nchi kavu na majini. Yaani kwa maana tuna mbuga ya kulima mpunga na tuna mashamba ya nchi kavu kulima mahindi na maharage. Kwa mwenyekiti, nakuomba tu kupitia meneja wa benki utusaidie kutipambanua vijana wako. Asante.
Meneja kutoka Azania Benki na wote waliokuja nao pamoja na wanachama wote. Trans Cargo. Naitwa Edward Peter Futakamba, ni mwanachama hai kutoka Trans Cargo. Leo tunamshukuru Mungu kupata ujio na ugeni huu wa ushirikiano kati yetu sisi na Azania Benki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni, tuko tayari kushirikiana na ninyi. Kama jinsi ambavyo mwenyekiti ameongea mengi na kusema mengi, tuna miradi mikubwa, tunajengeana nyumba, tuna shamba Ugala ambalo ni shamba kubwa. Plani yetu ni kupanda zao ambalo la miti ya kudumu. Nafikiri katika ushirikiano wenu hapa tutafanya mambo mengi makubwa, lakini pia tuna eneo letu hapa Mpanda Hoteli tayari tunalo, tuna kiwanja ambacho tuna mpango wa kujenga mradi wa ufugaji pale. Kwa hiyo hapa mmekuja mahala sahihi na mko sehemu sahihi. Karibuni sana, tunakaribisha sana. Huu ni mwanzo tu, lakini mwisho nyinyi wenyewe mtafurahi sana. Trans Cargo.
Mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii kuongea na hawa Azania, lakini mimi nilikuwa naomba kujua au kufahamu kulingana na sisi tuliopo hapa juu ya masharti yatakayowekwa na vigezo. Hilo nalo tulitamani kujua vitakuwaje ili kufikia huo mkopo wa mtu mmoja mmoja. Mimi yangu ni hayo.
Hii ni muhimu sana kwa wakulima wale wenye nature ya kilimo tu, kwamba huyu ni mkulima anakopa mmoja mmoja, kwa sababu inawezekana hapa hapo kwenye kundi, lakini kuna watu hapa wanajiweza wenyewe. Anaweza akakopesheka mwenyewe kwenye masuala ya kilimo, anaweza akakopesheka yeye mwenyewe binafsi bila kushirikisha kikundi. Atakuja ataingia kwenye huu mfumo wa kilimo biashara, atakopa mkopo wake, ataenda kwenye kilimo chake baada ya kuasesi kuona hiki kilimo anacholima kiko sawasawa na dhamana zake zimekaa vizuri, tunakufinance, unaenda kulima, na marejesho haya yatategemeana na wewe unalima wakati gani na unavuna wakati gani na unauza wakati gani. Kwa maana hiyo mkopo tunaweza tukakupa labda msimu unaanza leo mwezi wa 8, lakini unavuna Disemba, lakini utauza mwezi wa 3 kwa sababu si ndio kabei kidogo kamechangamka. Kwa hiyo marejesho yako hayatakuwa kwa utaratibu ule wa wiki au mwezi. Tutakupa mkopo leo, lakini wakati wako wa marejesho tutaweka mwezi wa 3 ambao ndio wakati wa kufanyeje, wa kuuza mazao. Kwa maana hiyo utakapouza mazao yako sasa, ile hela inadumbukia pale kwenye akaunti yako, inakata deni pale, na wewe unabaki na mambo yako, unajisonga mbele kuendelea kupambana na maisha. Kwa hiyo tumekuja kwa staili hiyo, tuombe sana tuwakaribishe. Tutaendelea kuzungumza na uongozi wenu. Tumuombe mwenyekiti, katibu na mtunza fedha atafika sasa kuona ni namna gani tunaanza hii michakato, alafu atakuwa analeta mrejesho kwa nani? Kwa Wajumbe wengine na kueleza kwamba tunaelekea wapi, kwa sababu naamini mnaamini uongozi wenu, mnajua uongozi wenu hauwezi ukawapeleka mahali ambapo ni kwenye shimo. Kwa hiyo kwa uchache, kwa hayo machache niliyoeleza, niseme kwamba inatutosheleza kwa maeneo ya ambayo tumeyaona kwa Transcargo mnaweza kuyafiti hayo maeneo mawili, Jikwamue pamoja na kilimo biashara. Hapo mnafiti wote kwa pamoja kupitia kundi lenu la Transcargo. Tukiacha hayo sasa, Azania ina mambo mengi. Kwanza nimpongeze dada yangu. Unaitwa nani dada? Winifrida. Na kuona Winifrida katika haya majamaa yote huko peke yako. Jipongeze basi, mpongezeni Winifrida basi. Kwa hiyo nikupongeze sana Winifrida. Ni mwanamke hodari au ni mwanamke wa shoka kwa lugha nyingine. Sasa huku Azania pia hawa tunawaita wanawake hodari au mwanamke hodari. Tuna product yao moja safi kabisa. Hii product ya mwanamke hodari ni account kwa ajili ya kina mama kujikwamua kiuchumi. Ni kama hii ambayo tulikuwa tunazungumzia ya Jikwamue, lakini imekuwa special kwa kina mama. Mwanamke hodari ni account yetu ambayo haina gharama za kufungua wala gharama za kuendesha kwa mwezi wala haina gharama za kuingia kule ndani na kutoa pesa wala gharama za kuweka pesa. Hiyo tulitaka kuileta specific kwa ajili yenu, kwa ajili ya kufanya saving na kwa ajili ya kujiinua kiuchumi. Ukiacha tu hiyo, pia tumetengeneza, tunakopesha ile akaunti ya mwanamke hodari, tunatoa na ka interest ka 1% tu kwa mwezi, 1% kwa mwezi. Najua wewe kwenye vikoba utakuwepo. Kwenye vikoba kule ukikopa kwa mwezi wanakuchaji asilimia ngapi? 50%. Huko wanapiga sana. Sasa siku ile tumezoea 10%. Kwa hiyo ukikopa milioni 1 mwisho wa mwezi unarudisha na riba ya 100,000. Lakini kwa sisi ukichukua ile milioni 1 kwa mwezi riba yake inakuwa shilingi ngapi? 10,000. Umeona? Hiyo ni kwa ajili ya kina mama. Sasa nyinyi jamaa zangu kaeni kwa kutulia. Lakini tunasema sio kina mama tu, na nyinyi si mna wake huko mlikotoka jamani. Sasa ile tumeweka kwa ajili yao. Kwa maana hiyo ukiona hiyo maneno ukirudi kwa mama leo mwambie kule Azania kuna akaunti yake ambayo imekaa vizuri. Wanasema mwanamke akiwezeshwa familia imefanyeje? Imewezeshwa. Ndio maana yake tumeamua kuja na hiyo maneno. Kwa hiyo tunaweza ukampa huyu jamangu alafu akaenda akipata hela ile anaenda kufanya mambo yake namna hii namna ile, mambo yanafanyeje? Yanaharibika. Lakini yule mama tukimwezesha, watoto watakula, watoto wataenda shule pia, si sawa? Kwa hiyo kwa mantikio tuna hiyo product pia. Kwa hiyo mkirudi kule nyumbani kwa wake zenu pia, dada zenu pia, mama zenu, wakaribisheni Azania, mwambieni Azania kuna mambo mazuri. Na Azania Benki inapatikana barabara ile ya Buzogwe, karibu na polisi zamani au TTCL pale ilipo, tumepakana pale. Na tunategemea Mungu akitujalia tutafanya uzinduzi wiki inayokuja. Na Transcargo nitaomba pia tutapata mwaliko angalau wa kutuwakilisha kama ambavyo mmepata uwakilishi siku ya leo. Tunajua mko zaidi ya watu 50 lakini mmekuja kwa uwakilishi. Vile vile pia tutafanya utaratibu wa namna hiyo angalau kufika wote, angalau mshuhudie, mtie baraka pale.
Basi kwa majina naitwa Bakari Januari Kafwelo, ni mhasibu wa kikundi cha Transcargo. Nashukuru kwa fursa manager wa Azania Bank. Tunashukuru sana wana Transcargo kubadilishana mawazo na wewe. Tuseme kwanza umeupiga mwingi sana kuja ndani ya Transcargo. Ndugu zangu wanachama wa Transcargo, ninayo machache. Hii fursa tulikuwa tunalia nao kila siku. Tunajikwamuaje kupata kipato kikubwa zaidi ya tunachokipata. Sasa hii hapa kwetu tushindwe wenyewe. Tuna fursa ya kila kitu. Meneja wa Azania kameza bomu la nyuklia na sisi tunakufa naye. Tumwahidi kumuunga mkono kwa hali na mali na kwa kila jambo la aina yoyote. Asante sana meneja kwa kutufikia kwa wakati.
Transcargo mwalinda wali jamani, mwazitembeza ikono. Asante kabisa. Kwanza nimeshukuru sana kupata nafasi kama hii, kwa sababu nadhani ni muda mrefu tumekuwa vijana tukiona changamoto za kwamba tupate wapi mitaji mikubwa sasa, unaona. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo hii tayari umekuja Azania hapa.
Na sisi tumepata hamasa kubwa sana, na nadhani kwa hili ambao wamelifanya wenyewe, tunataka tuwaonyeshe mfano kwamba sisi ni zaidi yao wenyewe. Kuna kauli alizungumza hapa mwenyekiti kwamba unakuta mitaani huko anazungumza kwamba labda wabeba mizigo ni watu ambao hawana elimu, ni watu ambao hawafanani na wengine, lakini kuachana tu na Transcargo, bado hapa mimi mwenyewe ni manager wa kampuni ya Mavuno Millers Limited, lakini yote hiyo ni kutokana na heshima kutoka Transcargo, kwa sababu Transcargo tunajifunza kwanza kuheshimu kitu cha mtu. Yaani mtu ambaye anakuwa ni mwizi kwetu sisi hatukai naye, ni ziwa ambalo linatoa uchafu kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi mimi niwashukuru sana, lakini nachoomba mtupe nguvu, kwa sababu tusiongee maneno matupu kama beki mengi ambayo tumeshazungumza nao ni maneno matupu, maneno matupu, alafu yakawa hana nini, hana msaada kwetu.
Masharti na vigezo ni kama vile tu kuwa Transcargo lazima uwe mwanachama. Sharti la kwanza, akaunti ambalo tumeshakubaliana, mwenyekiti na katibu na mtunza fedha watakuwa wameshaweka utaratibu mzuri. Hatua ya pili ni maombi yale kuja tuanze kuchakata. Hatua ya tatu, katibu ameeleza, nyinyi si wababaishaji, tayari mali mnazo. Transcargo inaweza kujidhamini yenyewe. Sasa kwa nini wasiwezeshwe? Asante sana mwenyekiti.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na kutukutanisha katika majadiliano haya. Mimi nipende kuwashukuru sana waheshimiwa viongozi ambao nyinyi mmeliona kundi hili kwa jicho la tatu kwamba linaweza kufanya kazi na nyinyi, na sisi tunawaahidi kupitia kikao hiki, kupitia muunganiko ambao tunaungana leo, hatutowaangusha. Kikundi hiki kama ulivyopata historia yake kwa ufupi, kina miaka 14. Maana yake ni kwamba kinaishi kwa nidhamu na misingi iliyojiwekea ikiwa chini ya uongozi wa serikali. Hautosikia mvurugu yote kwenye kupitia kikundi hiki. Na ukija Mpanda Hoteli uamini kabisa kwamba Mpanda Hoteli ni mji salama, japo taswira za zamani zilikuwa mbovu. Nasema karibuni sana, Transcargo ni sehemu salama. Asanteni.
Basi nyinyi mtakuwa ni sani, ni jua la asubuhi ambalo ndani ya Transcargo mmezidi kuleta mafanikio. Tunawapongeza, tunawakaribisha sana. Tuko vizuri kama unavyoona, nguvu kubwa si hapa Transcargo ni vijana. Tunafanya kazi, tunapambana, tunajitoa. Karibuni sana.
Naona tunaenda sasa kwenye kukata utepe. Sasa tukishakata utepe haturudi tena kushika maiki, si ndio? Kwa hiyo tunafunga, tunakata utepe, tunaagana.
Sasa kwa zoezi letu tunamkabidhi mwenyekiti kwa ajili ya kukata utepe kuonyesha mashirikiano kati ya Azania Benki pamoja na Transcargo. Mahusiano yetu rasmi yamefunguliwa kuanzia sasa. Nimkabidhi mheshimiwa mwenyekiti, uendelee.
Kwa ikolo ilero di tukulonda tukatuti kwene bisherehe kwa sababu hii isherehe. Karibuni sana. Sasa naona kafuma mpiti lakini mtakuoleka. Karibuni sana tu.
Transcargo. Transcargo. Haya, sasa natamka rasmi kwamba ushirikiano wa kikundi cha vijana Transcargo na Azania Benki umezinduliwa rasmi.